Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yule aliyefufuka kutoka kuzimu akanyang'anya shetani funguo na mamlaka, hata sasa yu hai katikati yako. Haleluya! Yesu yu hai, anatutetea, anatupigania na kutuongoza. Sikia nikwambie, jinsi ulivyo ni kwa neema ya Mungu tu. Jinsi ulivyo leo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Unapaswa kujipongeza na kufurahi na kusikia amani ndani ya nafsi yako, wala nafsi yako isiiname. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tumeendelea kuongozwa na ujumbe unasema ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi. Mtumishi wa Mungu Hepi ameendelea kufundisha hilo somo na bado tutaendelea nalo. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo Yesu ametupa kwa habari ya ukombozi wa nafsi ya mtu. Sikia, watu wengi nafsi zao zimeuzwa. Nafsi yake anatembea imeuzwa, anatembea akiwa hai, lakini maisha yake alishauzwa. Nafsi iliyouzwa imefichwa, wengine wamefichwa kwenye mashimo, wengine nafsi zao zimeuzwa. Sikia, kusema kwamba nafsi ya mtu ikishauzwa hawezi kufanya kitu chochote, maana alishauzwa kwa shetani. Kila analolifanya linakufa, maana maisha yake alishauzwa. Ndio maana unaweza kukuta mtu mlevi anakunywa pombe, anatamani kuacha, lakini kumbe nafsi yake ilishauzwa. Utapambana na roho ya ulevi wake, na wakati mwingine tutalaumu, tutazungumza maneno makali, tutalaani, lakini kumbe mtu alishauzwa siku nyingi, hayupo, alishauzwa. Aliye wa rohoni anayejua maana ya ukombozi ataanza kuita nafsi yake mahali popote imefichwa. Amen. Ataanza kuita nafsi yake imefichwa. Hakuna mtu anapenda kufanya uasi. Hakuna mtu anapenda kufanya dhambi. Mwanadamu alipoumbwa alikuja na baraka za rohoni. Alikuja na upole na unyenyekevu na amani na utulivu ndani yake, lakini nafsi yake ilishauzwa. Mapepo yameshakamata nafsi. Anatamani akae katika uwepo, lakini anashangaa kuna wakati mwingine nafsi yake inafanya nini? Inakuwa inahangaika. Lazima ukatae kwa jina la Yesu. Eneo nyingine, nafsi iliyouzwa. Unaota ndoto ya kulishwa vyakula kwenye ndoto. Kila wakati unaweza ukaota kulishwa vyakula, kulishwa vyakula. Unaota mara umekaa na watu unaofahamu, hata wengine wako hai, mmekaa mahali mnakula chakula pamoja. Usije ukafikiria kwamba eti umekula chips kuku au ameteza chakula unachokipenda ukajua labda tutakula leo. Ngoja nikwambie, hiyo ni karamu ya kipepo. Nafsi yako ilishaibiwa, wewe ni wa huko. Ina maana wanakuandaa chakula, wanakuwa kuandalia chakula, unakaa nao. Nataka nikwambie mpendwa, ulimwengu wa damu na nyama unaouona uko ulimwengu wa vitu visivyoonekana, na upo ndio huo ulimwengu wa roho wa giza. Kuna vyakula huko, kuna meza huko, kuna barabara huko, kuna njia za spiritual, za kiroho, za kipepo, kuna makashina ya kipepo, kuna fedha za kipepo huko kabisa, kama unavyoona tunavyoishi. Lakini wao wanaona kwa jinsi ya nini? Ya roho, hawaendi kwa namna ya mwili. Kwa wakianza kumvuta nafsi kidogo kidogo, wanataka wamchukue mpeleke katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa mtu huyu anaanza kuota roho za mauti, mara anakula vyakula, mara anaota anaumwa, mara anaota amekufa, mara anaota kuna kitu kinatokea mbele yake, mara anaota amepata ajali, mara yani anaanza kuota, anaanza kupata zile taarifa kidogo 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 kidogo. Wewe unajua kama mwana ndoto zinabadilika, zinavyoendelea kuongezeka, zina develop, zinaendelea, zinaendelea. Zinapoendelea katika ulimwengu wa roho, ujue kwamba kuna mahali unaenda pabaya. Futa kwa damu ya Yesu, kata hizo roho kwa jina la Yesu, lazima ziachie. Ndoto yote ukiota, inawezekana kuna mikataba na usije ukafikiri ni ndoto tu ya kawaida. Usije ukadhani ukajua labda ni ndoto tu ya kawaida. Katika ulimwengu wa roho sio ndoto ya kawaida. Wameanza kuiba nini? Nafsi. Inatoweka kidogo kidogo. Usipuuzie ndoto. Ikiwa ya baraka ipalilie, ikiwa mbaya vunja, haribu, teketeza. Aliyetumwa na aliyetuma hizo roho kwa ajili ya ndoto, vunja kwa damu ya Yesu. Eneo jingine, aliyoibiwa nafsi, inawezekana ni binti Anahitaji kuolewa, unakuta sasa anafunga ndoa, au ni kijana anataka kufunga ndoa, anakuta sasa anafunga ndoa na mtu asiyemjua. Na hii inakuwa hivi, huwezi kuona sura yake, utaona suti kuanzia hapa mpaka chini, utaona sura kuanzia kwenye shingo hapa mpaka chini, lakini unapotafuta sura ya kumwona usoni humuoni. Na nafsi yake anafungishwa nini? Ndoa ya kipepo. Kuna ndoa za kipepo, watu walishafungishwa ndoa za kipepo na wengine wameshazalishwa kipepo. Niko Kulangwa, niko kwa juzi Kulangwa, akaja dada mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nimeota nimejifungua watoto. Anasema nimejifungua watoto wawili. Alafu nilipoamka asubuhi mtumishi, nikakuta maziwa yanamwagika. Ni binti hajawahi kujifungua, maziwa yanamwagika kama mtu aliye nini, anataka kuanza kunyonyesha. Nikamuuliza hapo awali ulikuwa unaotaje? Anasema alikuwa anaota kwamba nimefunga harusi, tuko kwenye nyumba nzuri na mume wangu tunaishi, tunakaa mahali pazuri sana, tuna nyumba nzuri, tuna maisha mazuri. Nikamwambia uliwahi kuja? Sasa nilikuwa nafikiri ni ndoto ambazo zitakuja. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho anaishi na jini mahaba. Kwa hiyo nilishampa na ujauzito wa kipepo, kazaa na watoto mapacha wa kipepo. Sikia, haikuwa rahisi zile roho. Nikamwambia cha msingi fanya hivi na kuongoza haya maneno. Akatamka yale maneno, akajifarakanisha na ile nafsi ya yule mume wa kipepo. Alipojifarakanisha na ile nafsi ya mume wa kipepo, nikamwambia chukua na mafuta haya, nenda kapake na chumvi hii ya maombi, ukaogee, kisha mafuta hayo paka mwili mzima, semesha malango ya uzazi wako, yatapika uchafu wote walioachia kwenye mwili wako. Watoto wote wa kipepo walionyonyesha kwenye maziwa yako, chukua mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu, paka kwenye maziwa yako, endelea kusema neno, semesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata jana kusudi kusudi nilikuwa na shughuli yake nzima kule, nikasimamisha gari kwa sababu ana duka pembeni mahali fulani kwenye frame, akaniona akasimamisha gari. Nikamwambia unaendeleaje? Asa mtumishi, siwezi kuamini. Toka siku zile uliponipa yale maarifa ya kupaka mafuta na kufuta yale maneno na kumkataa yule mwanaume wa kipepo, ninalala vizuri. Ilifika mpaka niko kwenye basi, watu wazima mnaelewa, akisinzia kidogo mambo yameharibika. Akija kuangalia hayupo sawa, anabaki na aibu. Aibu, shetani alikuwa hana adabu, anateswa na nafsi ya nini? Ya jini mahaba. Kumbe ana mume wa kipepo, amezaa watoto wa mapacha wa kipepo. Usije ukafikiri kitu cha kawaida. Mwanaume anakutokea kwenye ndoto au mwanamke anakutokea kwenye ndoto, hizo ni spiritual wife, spiritual husband, zikatae. Na hata nyingine zinaingia kwenye ndoa za watu. Watu wana ndoa yao, lakini unashangaa baba anaingiliwa kana hiyo jini mahaba, tena anapata mume wa mke wa kipepo na mama anapata mke wa kipepo. Kwa angalia wanachofanya, ndoa hii inakuwa na shida, inakuwa na shida. Kwanza wanakuwa hawapendani, wanapigana kila wakati. Kumbe kilichoingia ni nafsi ya nini? Ya majini mahaba. Na wengine hawaolewi sababu wamefungwa na majini mahaba, nafsi zao zimefungwa na spiritual wife na spiritual husband. Anapotaka kwenda kuolewa, jini mahaba linasimama mbele, linasema huyu hawezi kuoa, huyu tulishafunga ndoa siku nyingi. Kijana mmoja mdogo kabisa ana miaka 18, nilipoanza kuomba asemaje, huyu nilishafunga naye ndoa akiwa darasa la 6. Mtoto mdogo darasa la 6 mpaka leo, mtoto mdogo darasa la jini mahaba anasema tulishafunga naye ndoa, hata kaoe, mimi ndio mke wake. Lakini kuja kumweleza, anaanza kumuuliza, anauliza, anasema haya mambo mimi kila wakati nimekuwa ni mtu wa namna hiyo. Kwa sababu nafsi yake imeunganishwa na majini, imeuzwa kwa majini, mahali imetolewa kwa majini, na wengine walishavishwa pete za majini, wamekuwa waume wa mapepo, wake wa mapepo wa majini, wanaharibu maisha ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, nafsi ikiuzwa, nafsi inaweza kuuzwa hivi. Kama kuna mtu alikuwa ni muhimu sana kwako na ulimtegemea sana, mara ghafla amekufa, au alikuwa anakupenda sana karibu na wewe, hakuachi. Anapokufa huwa anaondoka pia na mawazo yako na nafsi yako. Kwa hiyo si rahisi watu wengi kuvunja mahusiano ya watu waliokuwa wanapendana, kuyatenganisha. Ndio maana unaweza kuta mume na mke kama walikuwa wanapendana, mmoja wapo akitangulia, kama hajatenganisha nafsi zao, mara ghafla unaweza kuta na mume, mwanamke au mume anamfuata baada ya miaka 2. Maana nafsi yake iko wapi? Shimoni. Maana alipoondoka alisema namwacha mume wangu nayempenda, na waacha mke wangu nampenda, na acha watoto wangu nawapenda. Kwa hiyo alipokuwa anakufa ameondoka na watoto wa kwake, ameingia shimoni akisema nimewacha watoto wangu jamani, ninawapenda. Yuko pale Muhimbili, yuko pale hospitali, anafia nyumbani yamkini, ameona roho ya mauti inakuja, anasikia uchungu na watoto wake. Oh, anaondoka akiwa nafsi yake imejaa kifua, upepo umejaa, anafariki akiwa pale. Kwa anapoondoka anawafungia watoto wake kwenye package ya roho ya mauti. Kwa maisha yao anapeleka wapi? Kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado maisha yanafanya nini? Inawezekana leo kuna watu walikufa, waliondoka na nafsi yako. Mama yako alitangulia mbele yake, alikupenda, ndio maana unamota kila wakati. Nishalizungumza. Wewe unafikiri unaota mama, kumbe alipoondoka alisema nimemwacha mwanangu, nimeacha jambo fulani. Kwa ni muhimu sana kuelewa hilo jambo wapendwa, maana zile roho zinafanya kazi. Amen. Eneo jingine, nafsi iliyouzwa. Kama uliwahi kuchumbiwa au kuchumbia ukampata kijana wa kwanza, awe ni wa kike au wa kiume, hata kama umri wako sasa unaitwa bibi, kuna mahali ulikosea. Yule aliyekuja mara ya kwanza ulimpa moyo wake, yaani wewe na yeye mkawa nafsi hai, zikaunganika katika ulimwengu wa roho. Sasa ghafla mipango inakwama njiani, mnafarakana. Anapoondoka fulani kwenda sehemu fulani, kimwili mmeachana, lakini katika fikra na mawazo bado mnakumbukana, so mlitoka mbali au mlipendana sana. Mmeachana, hamuonani wala mpigani simu, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ulishamuuzia nafsi yake na yeye alikuuzia nini? Nafsi yako. Kwa hiyo unapokuwa umeachana naye, inafika wakati unataka uolewe. Anapokuja yule wa pili kuja kukuoa au kuoa, maana nafsi yako ulishaiuza kule. Akija siku mbili mnaenda kidogo, anakuacha. Maana wewe nafsi yako iko wapi? Kule, japo yule hamuelewani naye tena. Haya ni mambo ya kiroho, sio rahisi kuelewa, lakini elewa hivyo. Ndio maana mabinti na vijana, unapoamua kuachana na mtu, ingia kwenye maombi ya kutenganisha nini? Nafsi zenu. Hata kama alikuwa ni very important kwangu, natenganisha nafsi yangu na mtu fulani ili tusikumbukane. Nakwambia nafsi ina tabia kung'ang'ana. Inawezekana umechukia sana, lakini kuna wakati unamfikiria, unatamani uwe naye, unatamani awe karibu na wewe. Na wengine walishaolewa, wanasema nilishakosea, akimwona anamkumbuka walivyokuwa wachumba. Uongo? Uongo. Mnakutana bahati mbaya kuu, ni miaka 30, miaka 40 iliyopita, miaka 60 iliyopita, mara ghafla ile picha inarudi hivyo, kwa mmesimama mnapanga mipango ya kuoana, na hata wengine walivishana na pete za engagement, lakini sikia ni baadaye ameolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo nafsi yake aliiuza akaiacha kule. Wanapokutana ule mkanda, hata kama umri wao umeenda, wanakumbuka mambo yao ya Nini wakumbuke? Nafsi. Kwa ni muhimu sana kutenganisha nafsi, sio kwa mtu mzima, sio inaweza kaleta athari kwenye familia au afya ya ndoa ikawa duni, afya ya ndoa yenu ikawa sio. Inawezekana wa kwanza alikuwa sawa, inawezekana Mungu alikuchagulia ndio huyu, akaangalia hana gari, ametokea mwenye gari, mwenye nyumba nzuri, ana kazi nzuri. Yes, huyu asiyokuwa na kitu naachana naye. Sikia, Mungu anapomuumba mwanadamu alimweka tu kwenye bustani iliyokuwa haina kitu, na hata hilo tunda hawakuambiwa wale, wala hawakuletewa maji wanywe, ila waliambiwa wasifanye nini? Wasile tunda. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anakuletea vitu ambavyo ni sufuri. Usije ukasema kwamba ukaiuza nafsi yako kwenye fedha. Watu wengi wameuza nafsi zao kwa vitu vinavyoonekana, na wengine wamejitwalia nafsi zao kwa watu kwamba nataka mtu awe na type hii, awe na gari, awe na nyumba nzuri, awe na elimu, awe na kazi. Huyo sio Mungu. Mungu atokee huko. Yesu atokeaje huko? Haangalii kazi, haangalii elimu. Yaani akikuchagulia hata kama ni msukuma mkokoteni wa kwako, mtasogea na mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kama kuna kitu uliwahi kuvishwa pete au kuna mtu aliyekuambia maneno ukaumizwa ndani ya moyo wako, futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Futa chochote alichokinena. Kuna mtu alikuumiza akakuacha kwenye mahusiano, au kama sio kwa mabinti tu na vijana ambao wako sahihi, hata kwa watu ambao tayari mna watoto, hata kama sawa una watoto na wajukuu, utegemee ile roho uliyoumizwa itatembea mpaka kwa hao watoto wako, wataendelea kuumizwa. Wanapotaka kuoa, unashangaa mtu anaanza kusepa sepa, anajibanabana pembeni, maana ni roho. Kuna changamoto zinatokea, kuna madhabahu zinasimama. Maana ukiangalia nafsi ya nyuma kule, kuna mambo yalitokea kwenye familia, kama Kutoka 23 na wapatiliza na mambo ya baba zao. Kwa ile dhambi au ile uovu unaweza kutembea, kile ulichoachiwa na watoto wako wanaachiwa, wanavishwa pete, wanaachwa, wanaingia kwenye ndoa, hawafiki ndoa zao zikafika mwisho, wakawa na furaha, wakawa watoto watano, wametulia kwenye ndoa. Ukienda hata nyumbani kwao ukaona chakula, sema kweli naona watoto wangu, ile gurudumu ya maisha inaendelea, hakuna msuguano. Maana ndoa nyingine imekuwa msuguano, maana nafsi zimefanya nini? Zimeuzwa. Shalom kanisa. Ni maneno mazito sana Yesu anatufundisha leo. Hata mengine mimi nashangaa sahihi. Hata mengine mimi nashangaa Roho anatufundisha sahihi. Amen. Nafsi inakombolewa every day, kila siku kwa Bwana si yako. Kila siku kwa Bwana si yako. Unapoamka sema ninakomboa nafsi yangu isikimbilie mabaya, maana nafsi yako ikikimbilia mabaya unakuwa na mawazo mabaya, unakuwa na mawazo ya ujinga, kuna vitu vinaingia, kuna mapepo yanapita, kuna taarifa mbaya zinapita, kuna unashawishiwa, unadanganywa, unaingia kingi. Yaani hata kama ulikuwa umesimama, kuna vitu vinakusemesha huko, unavikubalia katika ulimwengu wa roho, watu wanakudanganya. Oh, ukiambiwa upande wako utaenda, ukiambiwa kwa Yesu sawa, ukiambiwa kuanguka dhambini utaanguka, maana nafsi yako inahangaika, maana roho yako imewekwa ili ihangaike. Hana decision, hana maamuzi kamili. Nataka nikwambie kwamba nafsi ikikombolewa, ukisema no, ni no kweli, na inakuwa ni ya Mungu mwenyewe. Ukisema yes I can, unaweza, unaweza. Amen. Aliyekombolewa nafsi sio bendera fuata upepo. Haongozwi na hisia za watu, haongozwi na akili za watu walioshindwa, haongozwi na watu wanaoishi makaburini, haongozwi na roho za uganga, kwenda kwa waganga wa kienyeji kutambika na kupeleka kuchanjwa chale na kuambiwa kwamba kuna msaada, maana nafsi yake inamtegemea Yesu. Sikia nikwambie, nafsi iliyokamatwa inaweza ikavutwa mahali popote. Akiambiwa Chinjwa, anaenda shamba, hata maana anaenda dhambini, anasema sawa, maana nafsi yake imefanya nini? Imeibiwa. Usifungamane na aliyokamatwa nafsi yake akaiuza na nafsi yako akakuingiza kwenye madhabahu zao. Kataa kwa jina la Yesu. Kuwa na msimamo wa kiroho, jitegemee katika akili zako. Kuna msemo anasema usiwe na akili ya nini? Ya kushikiwa. Leo hii tutamwambia Bwana Yesu, mahali popote wachawi, mizimu, waganga wa kienyeji na miungu yoyote waliokamata maisha yako, walioficha nafsi yako, waliofunga safari yako isije ikafanikiwa, tutaachilia damu ya Yesu ikalete baraka zako. Kuna wengine wanatembea lakini ni misukule, wamefichwa ni misukule, wanafanyishwa kazi katika ulimwengu wa roho, unafanyishwa kazi oh, na ndoto za watu waliokufa zikakuachie leo. Kuna agano lilifanyika kwenye maisha yako, hutakaa usipate mtoto, hutakaa uolewe, hutakaa uwe na utajiri, hutakaa ufanikiwe. Leo hii nataka tumwambie Yesu, kila kitu cha kwako kikarudi, biashara ikarudi, ndoa yako ikarudi, watoto wako wakarudi, mipango ikarudi, baraka na afya vikarudi. Kuanzia leo tutausemesha ulimwengu wa roho mpaka viachie.
Amen.
Takapokuambia rudisha, rudisha, endelea kurudisha chochote unachohitaji. Amen. Maanisha ndani ya moyo wako. Nyosha mikono yako juu sasa. Tunyoshe mikono kanisa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu. Ninaomba nirehemu, naomba nisamehe kuwaza kwangu, kunena kwangu na kwa kutenda kwangu. Naomba nisamehe Bwana, naomba nitakase kwa damu ya Kalvari. Mimi ni mwenye dhambi, nilifanya dhambi toka nilipokuwa mtu mzima, nilipotambua maana ya dhambi, nikatenda dhambi Bwana, nafsi yangu iko shimoni. Baba, niko mbele zako, uovu wowote ambao nimefungwa kwao, shetani amenifunga, amekamata nafsi yangu kwa uovu wowote uliofanyika kwenye maisha yangu, ninaomba toba na rehema, ninaomba unisamehe Bwana. Nilipokuwa binti mdogo, nilipokuwa binti mdogo, nilipokuwa kijana, Baba,